Mbowe ni gaidi na upo ushahidi wa kutosha kwamba Mbowe ni gaidi. Na rais akaenda mbele akasema hata wenzake na Mbowe tayari wamefungwa. Ipitieni hiyo interview mtasikia. Baada ya rais kusema, aliyekuwa IGP kipindi hicho Simon Sirro naye aliita vyombo vya habari akawathibitishia Watanzania kwamba Mbowe na wenzake ni magaidi, na mpaka akatuambia wanachadema tumwambie Mbowe atuambie ukweli, kwa sababu ni wazi kwamba Mbowe amefanya vitendo vya kigaidi. Ndugu zangu waandishi wa habari, ukiangalia interview ya rais ukaangalia na interview ya IGP, ilikuwa wazi inamuincriminate Mbowe kuhusika na ugaidi. Lakini kilichokuja kutokea ni kwamba baadaye waliachiwa kwa nolle prosequi. Mtu unajiuliza, ingewezekanaje watu wenye ushahidi wa kutosha wakashindwa kumalizia kesi kwa kuwafunga na baadaye wakawaachia? Hapa unapata picha kwamba kesi ile ilikuwa ni kesi ya kisiasa na hapakuwepo na ugaidi wowote. Kama haitoshi, nimesema kwenye kesi hiyo nilikuwepo. Mwaka 2003 mwezi Agosti, aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Sweden na kwingineko, Dr. Wilbrod Peter Slaa alikamatwa nyumbani kwake Mbweni, na mimi kama wakili wake nilienda nikafuatilia swala lake, na baadaye akapelekwa kituo cha polisi Oysterbay. Tulipofika Oysterbay polisi, alielezwa amekamatwa kwa sababu ya uchochezi kutokana na maneno aliyoyatoa Clubhouse. Akaandika maelezo, na baada ya kumaliza kuandika maelezo, kwa sababu ni balozi, kwa nafasi yake, hata kama alikuwa tayari amesha acha ubalozi kule, lakini kwa ile title yake ya ubalozi alikuwa anaweza kujidhamini, kwa sababu sio flight risk, sio mtu ambaye mnamuhofia kwamba anaweza akatoroka. Kwa hiyo wakati tuko kwenye process pale Oysterbay za kuhakikisha anajidhamini ili aweze kurudi nyumbani kuendelea na shughuli zake kutokana na lile kosa la uchochezi ambalo liko chini ya sheria inaitwa Cyber Crime Act, mara ikapigwa simu. Bahati nzuri tulikuwa tunaisikia simu. Ilivyopigwa ikatoa maelekezo kwamba kosa hilo liondolewe na Dr. Peter Wilbrod Slaa apewe kosa la ugaidi. Yule polisi aliyekuwa anachukua maelezo, ambaye alikuwa anasubiri tujaze fomu ya kujidhamini, akachana yale maelezo ya Dr. Slaa yaliyokuwa yanahusiana na uchochezi, akaenda kuleta karatasi nyingine, tukaanza kuhojiwa juu ya ugaidi. Mimi kama wakili nikamwambia Dr. Slaa, andika particulars tu, andika majina yako, anwani yako na kadhalika, usitoe maelezo juu ya ugaidi. Akanisikiliza, nikamwacha, nikaondoka, akakaa ndani kwa sababu kosa la ugaidi halina dhamana. Asubuhi yake wakati naenda kumuona Oysterbay, tukaongea, akapata na huduma.
Jioni ya siku hiyo kimya kimya akasafirishwa kutoka Dar es Salaam akapelekwa Mbeya. Na kwa nini alipelekwa Mbeya? Alikuwa anaenda kuunganishwa na rais wa sasa wa chama cha mawakili Tanganyika TLS, ndugu Boniface Mwabukusi na Mdude Nyagali. Wanaenda kuunganishwa wapewe wote kesi ya ugaidi. Kwa Dr. Wilbrod Peter Slaa akasafirishwa mpaka Mbeya usiku wote na uzee wake na baridi.
Attention please. Our train.
Asubuhi kama saa 3 na wao wakawa wamefika, kwa sababu mimi nilipanda ndege, walikuja kwa gari. Tukaenda ofisi ya RCO Mbeya. Akasema kama ambavyo mliambiwa Oysterbay, Dr. Wilbrod Peter Slaa anashutumiwa kwa ugaidi. Nikauliza, huo ugaidi ameufanya akiwa Oysterbay polisi? Kwa sababu wakati anatoka nyumbani alikuwa anashutumiwa kwa uchochezi. Je, imebadilikaje? Wakasema hayo ni mambo ya kipolisi. Tukakaa pale, wakawaleta Mwabukusi na Mdude Nyagali ambaye ndo wanataka kuwaunganisha pamoja. Wakasema tunataka tuwapeleke mahakamani kwa kosa la ugaidi, lakini tunataka kuchukua kitu kimoja tu ili tumalize mchakato wa kuwapeleka mahakamani. Tunataka kuchukua sauti. Tukichukua sauti zenu tutakuwa tumekamilisha mchakato na tutawapeleka sasa mahakamani. Mimi nikakataa, nikasema hamwezi kuwachukua sauti. Huwezi kuchukua sauti ya Dr. Slaa wala ya Mwabukusi wala ya Mdude, kwa sababu kama mmewashutumu kwa kosa kubwa la ugaidi kama hili, maana yake ni kwamba mna ushahidi wa wazi wa vitendo ambavyo mmevifanya, kwa sababu sheria ya kuzuia ugaidi inataka vitendo, sio maneno au kitu chochote. Sasa nilivyokataa, kikawa kikao kikubwa sana, akiwepo RCO, akiwepo mtu kutoka kwa DCI, akiwepo na makamishna wengine na polisi wengine, OCD na wengineo. Wakawa wanakomaa mimi ni mruhusu au nimwambie mteja wangu Dr. Slaa akubali kuchukuliwa sample ya sauti. Na walikuwa wanatumia kigezo kimoja tu kwenye sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, the Criminal Procedure Act, kwa kipindi hicho kifungu cha 59 kilikuwa kinasema polisi wana haki ya kuchukua sample za vidole kama kuweka kidole gumba, wana haki ya kuchukua sauti, wanaweza kuchukua sample ya vitu mbalimbali kwa mtuhumiwa. Kwa wakasema wanataka wachukue kwa sababu sheria inawaruhusu. Nikawaambia hamwezi kuchukua kwa sababu kwa kosa hili mimi naamini mna ushahidi wote, na sintawaruhusu mchukue kwa sababu sijui hiyo sauti mkiichukua mnaenda kuifanyia nini, mnaweza kuondoa nini au mnaweza kuongeza kitu gani. Nikamwambia Dr. Slaa amekuwa mbunge, amekuwa balozi, amekuwa na nafasi mbalimbali, na huko kote sauti zake zipo, na kama alikuwa mbunge kwenye Hansard sauti zake zipo. Kwa hiyo kama mnahitaji tu sauti, mnaweza mkaenda hata bungeni mkachukua kwenye Hansard mkafananisha na sauti ambayo nyinyi mnayo, ambao mnamshutumu kufanya ugaidi. Baada ya mimi kukataa hivyo, wakaniambia kifungu kinaturuhusu. Nikamwambia kinawaruhusu, lakini kisome mpaka mwisho kifungu kile kinasemaje. Ukisoma kile kifungu kinasema polisi wana mamlaka ya kuchukua sample ya sauti, ya vidole na kadhalika. Na inasema ukikataa wanaweza kutumia reasonable force, wanaweza kutumia nguvu kidogo, nguvu inayostahili, ama unaweza kufungwa miezi 24. Miezi 24 ni miaka miwili. Sasa mimi nikawaambia kama kifungu hiki kinasema Anaweza kufungwa miezi 24. Nikawauliza polisi, nyie mnaweza mkamfunga Dr. Slaa kwa kukataa kuchukua sample? Wakasema ni mpaka twende mahakamani. Nikamwambia ndio maana nimesema hamchukui sauti hapa. Kama mnataka mchukue sauti, twende mahakamani, tukapewa utaratibu, sauti ichukuliwe mahakamani na sisi tubaki na hiyo sample, ili tuwe na uhakika kwamba hakutaongezwa chochote na haki itatendeka, kwa sababu ni mahakama itakapotusikiliza. Hata kama nyie polisi mngesema mnataka afungwe, lazima mngepeleka mahakamani kwamba amekataa kutii amri ya kuchukuliwa sample ya sauti, na mahakama ingesikiliza kwa kuridhika, ndio ingeweza kumfunga hiyo miezi 24, na kama haijaridhika ingemwachia au ingeelekeza utaratibu gani ufanyike kuweza kuchukuliwa sauti. Tulibishana mpaka saa 10 ya siku hiyo. Baada ya kufika saa 11, Dr. Wilbrod Peter Slaa, Mwabukusi na Mdude wakaachiwa. Na hapo Dr. Slaa akarudishwa tena Oysterbay. Akafika kesho yake saa 4, nikapigiwa simu niende na wadhamini wawili wenye barua, wakamdhamini. Fikiria mtu ambaye alikuwa anashtakiwa kwa kosa la ugaidi, amepelekwa Mbeya, mara lile kosa likafutwa, alafu akaletwa, naambiwa niende na watu wawili kwa ajili ya kwenda kumdhamini. Askari aliyenipigia nikamuuliza, nakuja na wadhamini wawili kwa vipi? Ana kosa gani? Kosa la ugaidi halina dhamana, kwa nini nije na wadhamini wawili? Akasema we bwana, we walete. Nikapeleka wadhamini wawili, wakamdhamini Dr. Wilbrod Peter Slaa, akatoka na swala hilo likawa limeisha. Sasa hapa kwa nini nimeelezea sakata la Dr. Wilbrod Peter Slaa kama ambavyo nimeelezea la Mbowe? Ninataka kuonyesha kama ambavyo ilikuwa ni kesi ya kisiasa kwa Mbowe, na baadaye serikali ilipofanikisha jambo lake iliyokuwa inalitaka ikamwachia yeye na watumiwa wenzake, ndivyo hivyo hivyo pia kwa Dr. Wilbrod Peter Slaa, ambaye kimsingi Dr. Wilbrod, labda hamfahamu sababu ya kumkamata Dr. Wilbrod Peter Slaa na kwenda kumuunganisha na Mwabukusi na Mdude ni kwa sababu walikuwa wanapinga ule mkataba wa bandari. Hiyo ndio ilikuwa sababu. Kwa hiyo baadaye wakaifuta. Ndio maana ninasema makosa ya ugaidi nchini Tanzania yamekuwa yanatumika kisiasa na sio kweli kwamba watu wanafanya ugaidi. Sasa nimeeleza juu ya kesi ya Mbowe, nimeeleza pia juu ya kesi ya Wilbrod Peter Slaa ambaye naye aliachiwa tu wakati alikuwa ameshutumiwa kwa ugaidi. Hivi karibuni tangu tarehe 7 mwezi wa 7 2026 mpaka ninapozungumza wamekamatwa watu zaidi ya 50 wakishutumiwa kwa ugaidi. Ukisoma mashtaka yao inasikitisha sana. Kwa mfano, yupo mtuhumiwa ambaye amepelekwa mahakama ya wilaya Kinyerezi, ambayo ni mahakama ya wilaya Ilala Kinyerezi, anaitwa Athman Abdalla Muganda. Huyu anatoka kwenye kanda yangu, ndio maana nimesema licha ya kwamba Dr. Nshala alizungumza, ni lazima na mimi nizungumze kwa sababu na mimi kuna wananchi wangu wameathirika. Kupewa kesi ya ugaidi si kitu kidogo. Athman Abdalla Muganda anafanya shughuli zake Kariakoo za biashara. Tarehe 7 mwezi wa 7 2026 alijirekodi clip akionyesha hali ya Kariakoo kwamba hakuna watu, na akasema niko hapa lakini hatuwezi kufanya biashara kwa sababu leo watu hawapo.
Kitendo cha kujirekodi klipu ile ya kuonyesha mazingira ya Kariakoo kwamba hakuna watu, nawezekana watu waliogopa kuwepo pale kwa sababu ya woga wa kile ambacho watu walikuwa wamesema ni maandamano yatafanyika. Kitendo cha kujirekodi na kuonyesha kwa watu kwamba Kariakoo kuna hali hii, ambacho ni kitendo kinachoruhusiwa kisheria, kwa sababu kama Mtanzania anayo haki ya kupata taarifa, kutoa taarifa, ili mradi asivunje sheria za nchi kama ibara ya 18 ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inavyoelekeza. Kama ambavyo hata nyinyi waandishi wa habari mlikuwa mnaonyesha mitaani jinsi hali ilivyo, na alifanya hivyo. Lakini Athman Abdallah Muganda baada ya kutoa ile clip alifatwa na polisi, akakamatwa, akapelekwa kituo cha polisi Buguruni, akawekwa mpaka tarehe 17. Yaani Muganda bila watu kujua yuko wapi, amekaa kituo cha Buguruni polisi kwa siku 10 kwa sababu tu ya kurekodi kuonyesha kwamba hii ndo hali iliyopo Kariakoo leo. Na baadaye tarehe 17 akadhaminiwa kuelekea 18. Alipodhaminiwa amerudi majuzi, ameitwa kwenda kuripoti polisi, akapelekwa mahakamani na kwenda kusomewa kesi ya ugaidi. Unajiuliza, ni kesi ya ugaidi ya namna gani ya mtu kurekodi kuonyesha kwamba Kariakoo hakuna watu leo katika mazingira ya kawaida? Nimetamani ni play your clip hapa, lakini naheshimu muda wenu waandishi na Watanzania wanaotusikiliza. Kusema tu kwamba Kariakoo leo hakuna watu, mtu ameenda kupewa ugaidi na yumo ndani. Lakini sababu ni nini? Ni kwa sababu kwanza ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Sasa kwa nini unampa ugaidi? Unapata picha ni kwamba hizi kesi zinazoitwa za ugaidi zinatumika kisiasa kwa nia za kisiasa na hasa za kuwakandamiza wanachama na viongozi na wapenda haki, hasa wanaojihusisha na Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Hakuna kosa kwenye hii ya Prevention of Terrorism Act linalosema mtu akitoa taarifa kama hiyo ya kuonyesha Kariakoo hakuna watu ni kosa la ugaidi. Lakini leo Muganda yuko Segerea mahabusu, ana siku karibia ya 4 yuko ndani, na kesi yake inakuja tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2026 pale katika mahakama ya wilaya ya Ilala Kinyerezi kwa ajili ya kutajwa. Huyu mtu maana yake ni kwamba biashara zake haziendelei. Huyu mtu ana mke anayemtegemea. Huyu mtu ana watoto wanaomtegemea, wanaosoma. Huyu mtu bahati nzuri mimi namfahamu mpaka kwao Urambo, Tabora. Nimesema ni mwenyekiti wa kanda, na bahati nzuri mimi natokea Tabora, hasa Urambo, napajua hadi kwao, wazazi wake wanamtegemea. Kwa hiyo watu zaidi ya 10 wanakosa huduma ya Muganda ambaye amewekwa ndani kinyume cha utaratibu kabisa, kwa kumpa kesi kubwa ya ugaidi, kwa kusema tu Kariakoo leo hakuna watu. Sasa nimeyasema haya nikitaka kusisitiza kama alivyosema Dr. Nshala ambaye ni mwanasheria wetu mkuu wa chama kwamba kesi hizi hazina maslahi kwa umma. Ninamtaka DPP na natoa rai kwake kwa mamlaka aliyopewa kwa mujibu wa katiba yetu ibara ya 59 B aweze kuzifuta kesi hizi, awaachie watu hawa waweze kwenda kuendelea na maisha yao. Fikiria unawaweka vijana wako, vijana Mbeya wa Chaso, wanafunzi wa chuo, unawaweka ndani, unawaambia wana makosa ya ugaidi, wanashindwa kuendelea kusoma, wanashindwa kufanya mitihani kwa vitu ambavyo huwezi kuthibitisha kwamba kweli ni magaidi. Na DPP kwa mujibu wa katiba yetu, ibara ambayo nimeitaja ya 59B imempa guidelines ya namna gani afanye kazi yake. Kwa mujibu wa hii ibara ya 59B ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano ya mwaka 1977, kama ambavyo imekuwa inafanyiwa marejeo mara kwa mara, inasema wazi wakati DPP anapofanya wajibu wake au shughuli yake kama DPP, anatakiwa kuhakikisha anaangalia nini. Ukisoma ibara ya 59B ibara ndogo ya 4 inasema katika kutekeleza mamlaka yake mkurugenzi wa mashtaka atakuwa huru, hataingiliwa na mtu yeyote au mamlaka yoyote, na atazingatia mambo yafuatayo kwenye kufanya shughuli zake. Moja, a, nia ya kutenda haki. Yaani DPP anapofanya chochote hapa, cha kwanza wakati anafanya ahakikishe kwamba ana nia ya kutenda haki. Fikiria mtu ambaye amesema tu leo Kariakoo hakuna watu, watu wako majumbani, amepewa ugaidi. Nia ya kutenda haki hapa iko wapi? Lakini ibara hii inaendelea kusema kwamba DPP wakati anatenda au anafanya mambo yake, B, aangalie hii, kuzuia matumizi mabaya ya taratibu za utoaji haki. Yaani DPP anapofanya shughuli zake sio tu awe na nia kutenda haki, lakini pia ahakikishe kwamba anazuia matumizi mabaya ya taratibu ya utoaji haki, na si maslahi ya umma, aangalie maslahi ya umma. Sasa kwa kusoma haya hizi guidelines ambazo zimetolewa kwenye katiba, unajiuliza hawa watu waliokamatwa, ni kweli kuna nia ya kutenda haki? Ni kweli DPP amehakikisha amezuia matumizi mabaya ya taratibu za utoaji haki? Ni kweli kwamba wako ndani kwa maslahi ya umma, kwamba kweli ni magaidi, na kwamba kweli kesi hizi zikifika mwisho watu hawa wanaweza wakahukumiwa na kufungwa kwa sababu ya ugaidi, ama ni kesi za kisiasa? Ndio maana ninaomba na ninatoa rai kwa DPP kuhakikisha anayaita mafaili yote ya kesi hizi, ya zile zilizoko Mwanza za watu zaidi ya 20, ya kesi zilizoko Shinyanga ya watu zaidi ya 11, akiwemo katibu wa chama wa kanda ile ya Serengeti anaitwa Jackson Mnyawami. Aite faili la Mbeya la vijana wa Chaso, wanafunzi hawa ambao wanatumia haki yao ya kikatiba kuwa kwenye chama wanachokipenda kama ambavyo wengine wako CCM. Apitie faili zao. Aite faili la Athumani Abdalla Mganda liloko wilaya, mahakama ya wilaya ya Ilala Kinyerezi, ajiridhishe kama kweli kuna nia ya kutenda haki kwenye mashtaka hayo, na kama ataona hakuna nia ya kutenda haki, azuie matumizi mabaya ya taratibu kwa kuwaachia, kwa kuintanole kwenye kesi zao waweze kurudi kwenye jamii yao.